Mke wangu kunishitua. Hali.
Hebu sogea kidogo, nimesahau mume wangu.
Ah, mke wangu. Naanza toka ndani humo humo.
Sasa mume wangu unatoka vipi? Naona ile hatuambiana mambo ya chajio vipi?
Kuhusu swala la kijio, wala usiwe na wasiwasi. Yule jamaa pale dukani nishampigia simu na nishamuelezea kila kitu. Kwa hiyo wewe ukifika tu atakupimia. Maswala mengine tutakuja malizana mimi nawe baadaye.
Kwa hiyo niende kama kawaida.
Aka nenda, lakini uangalie angalie huko vijana siku hizi.
Mimi unijua mume wangu mimi ndio sasa hivi yani miaka yote tuliokaa miaka 2 tena.
Mke wangu
Sijakusaliti hata siku moja.
hujanisaliti, lakini hilo jicho mke wangu mtaki kutizama tu aja mwenyewe wangu wangu. Ehe. Kwa hiyo haya basi ndio hivyo, jitahidi.
Sawa mume wangu.
Haya haya.
Asante.
Ndugu.
Freshi.
Ndiyo.
Poa.
Ambie faza.
Sio kamba.
Shwari.
Naona mupo katika mazingira yenu ya kijijini.
Ah, tupo katika mitaa yetu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Vipi, mbona ugeni?
Ah, mkubwa ile mkengo.
Kwa mtu.
Ehe.
Mke wake nani?
Ah, yupo jamaa mmoja tu hapo.
Kasomana, lakini nimemuelewa kishenzi. Wenzetu ni kwanza, lakini nimeingia kipindi cha mvua. Kwa usikunde ndo masuala ya kijijini haya ndugu yangu. Kwa mazingira. Njoo ndugu yangu kwanza vinatosha. Ndugu yangu, unajua mimi nimekuandalia mazingira mazuri mjini. Na nategemea mara nikiondoka tunaondoka pamoja. Lakini mazingira ya mjini ni magumu sana. Ona tukutane kula, lakini kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Unajua yule mwanamke amenishtua sana. Sana sana. Na nataka niongee naye kabla mimi sijaenda mjini. Unifahamu eh? Kwa sijui nitampataje na mazingira sijui yakoje, kwa sababu ndo mimi nimeondoka muda mrefu, sijui mazingira yako vipi.
Wajua yule binti uweza kuongea naye si kirahisi kupata, lakini huwa hutoka kwenda kwa shoga yake, anarudi saa 10 au saa 11.
Yeah.
Kama unaweza kwenda kujitega, utaweza kuongea naye.
Na mume wake kwani ni nani kabisa? Sijajitia cha kike.
Ah, mume wake Sule Mpemba.
Nimendi sana yule mwanamke, na siku ambayo kwa nitamtia mikononi, yani nitamfanyia kila kitu ambacho kwa anakihitaji katika maisha yake.
Sawa sawa.
Karibuni kwanza tuwahi.
Sawa, mimi ukuelewa. Lakini mbona umenipa mtihani? Tena mtihani mkubwa.
Hapana. Unajua mimi nilipokuona tu nikapata mshtuko mkubwa, na pale pale mimi nikakuulizia. Na nakwambia hivi kwa sababu nakupenda sana.
Ila nimeshakueleza kama mimi ni mke wa mtu, lakini bado tu
Sawa, lakini hayo achana nayo kabisa.
unajua, kabla hujazamia chunguza kina cha maji.
Ni sawa, lakini fanya hivi,
Mume wangu akija kujua ile swala au akituona majirani, ukienda kumwambia.
hatojua, lakini fanya hivi, chukua namba yangu au mimi nichukue namba yako, Alafu tutajuzana zaidi.
Vipi baba, yule mtu tulifanikisha naye kuja geto?
Hivi ninavyokuambia ndo natoka sasa kule. Oya. So poa babu.
Unajisikia sana eh?
So unanitisha.
Sikutishi. Sababu kitu kimoja ambacho hukielewi. Yule mwanamke ni mwanamke wa mtu, shelewa eh? Na siku ukikutwa naye ndio utakuja kukumbuka yote ambayo kwa nakueleza sasa hivi.
Sio wanaume kama sisi tuna plani zetu. Hatuchomoki tu. Kwanza tunacheki mazingira. Alafu unajua kitu kimoja babu. Kwanza kula cha mwanamume mwenzako kwanza raha. Yaani jamaa analeta kinapikwa kwenye kidude fresh unaletewa. Oya.
Inakuwa kitamu eh?
Oya. Sitakuwa napikiwa mimi pale, hapikui yule, kwa nitapikwa kwa upendo. Kwa upendo wote wewe.
Sawa.
Tulia tulera.
Sawa. Wewe si nguvu unayo kutenda kila kitu unachojisikia. Uendelea kutenda.
Wewe tulia, wewe fanya ngoja msikie, usikie sauti ya kinanda. Mwerere, ndio utajua kwamba hapa nimepata kifaa. Wewe tulia tulia, utazikwa na upuru wako. Msikilize. Akipokea tu yani utajua sauti yake. Hello babe. Vipi?
Safi babe, mambo.
Poa. Nimekumiss.
Mimi hapa nilikuwa sijiwezi, yani mbele yako.
Aha. Najisikia vizuri, yani siku ile tunakutana siku ya mwanzo, yani da kama moyo unapasuka hivi.
Asante kwanza, nashukuru kwa kunikubali. Yaani mimi mwenyewe nimekupenda. Yaani nilikupenda tokea ile siku niliyopita, lakini nilikuwa siwezi kuongea chochote.
Yaani unazidi kuninogesha.
Mimi tena.
Hivi nikuulize kwanza. Unaweza kumsahau mume wako kwa ajili yangu?
Sio naweza kumsahau mume wangu, tayari nimeshamsahau. Yaani sio kwa raha hizi ulizonipa. Yaani mpaka sasa hivi mume wangu hajawahi kunifanyia hata siku moja, tuna miaka 2 sasa, lakini yani hajawahi kuniridhisha. Yaani huyu sijui hata nikwambie nini, ngoja nikupe siri. Yaani huyu tokea nilivyoingia hapa kunioa, nguo nilizopata kwenye sijui mbanjo sijui nini, hajanikatia tena kitu hadi sasa hivi. Hiyo kula wenyewe ya shida.
Boya tu hiyo, lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unaweza kukaa na mimi ukanipenda zaidi na zaidi ukaachana naye huyo?
Mimi muda wote tu utaka mwenyewe, si kwa raha hizi mwenzangu. Yaani nimevutiwa, nimenogewa. I love you, I love you, I love you. Nyanga nyanga. Mwa, mwa, mwa.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo fanya basi nishimishe ile. Ndio.
Baby, usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Alafu mume wako simpendi huyo.
Kwani wafikiri mimi nampenda? Mimi mwenyewe nimelazimishwa. Ilikuwa hata simtaki. Kumuoa ni mtu wenyewe hana kivazi, hapendezi.
Umeona mimi kiukweli, yaani simpendi hata kumwona.
Ah, we acha tu. Ndio hivyo tu kulazimishana, si unajua wazee lazima tuwape.
Halo?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Ni sawa. Ni vizuri. Wala usilie kwa ajili yangu, kwa sababu mimi sikuridhishi. Mimi sina cha kukupa. Mimi sina upendo. Mimi umelazimishwa. Ama kweli siku zote maumivu ayajua ya punda ni mwenyewe punda. Hivi jinsi ambavyo nakupenda na kujali na kuthamini na hangaika usiku na mchana kwa ajili yako, leo hii wanifanyia kama hayo unaonifanyia we. Siamini, siamini.
Mume wangu na
Niache! Yaani umeniumiza kwenye nafsi yangu. Wajua niumiza kwenye nafsi yangu we mwanamke. Nakuapia yani. Asante sana. Nashukuru kwa ulionifanyia.
fanya nini mimi?